Shada chali yangu, sijui maraia wamenipiga chali yangu, yani shada hata haina vichwa kabisa chali yangu. Ona sana tutaishi naye.
Hello mama. Nakaribia, niko njiani, nakaribia mama. Haya mama.
Kama pepe.
Saidieni!
Kandara wewe.
Jamani! Jamani, saidieni!
Dada.
Saidieni!
Sasa wewe unachagua mwanaume ambaye anakupiga hivyo dada yangu.
Hapana, kachukua vitu vyangu yule, kachukulia vitu vyangu jamani, saidie!
Sasa nyie ni wapendanao, mimi nachukuaje nakusaidiaje wakati nyie mnapendana?
Hapana, yule kaniibia mwizi yule, kachukua vitu vyangu ndio.
Ni mwizi. Sasa mbona ukusema sasa mimi niko hapa?
Sasa mimi napiga kelele jamani, saidieni, saidieni, afu wewe upo tu hata unisaidii.
Mimi nimejua ni mtu na mchumba wake.
Sio mchumba wangu, kaniibia vitu vyangu.
Ugomvi kama huu mimi najua ni mtu na mke wake, mtu na mke wake akipigana hajulikani, wote hajulikani.
Sasa mimi naenda kusema nini nyumbani?
Sasa hata mimi ningeingia dadangu na ule mwili ungeona mimi angenivunja vunja.
Ah, wewe ungenisaidia tu, ungenisaidia hata kupiga makelele watu wakaja wakanisaidia.
Utapata vingine. Kwa kweli nisingeweza kujisacrifice kwa namna ile pale.
Mimi sijui nitafanyaje jamani. Yaani hata wewe umeshinda kunisaidia. Kwani alipotokeza pale ungenisaidia hata tukamnani tukamkamata karudisha vitu vyangu.
Sasa wewe na urefu wako wote umeshindwa kupigana naye. Mimi unafikiria angenitoa kwenye lile koti? Natuambia sasa kama niwezi. Maana mimi nimejua kabisa nisije nikaingilia mapenzi yenu.
Wewe bwana ongea ongea, una tu cha kunisaidia, hebu toka bwana.
Sasa kwani mimi ndo nimekuibia na nitolea mimi hasira? Pole dadangu. Nilikuwa na mpango wa kumsaidia lakini mimi nikajua yuko na bwanake. Lakini sasa hata ningemsaidia angeweza akaniingiza kwenye lile koti. Kama mnakaa bwana nyie mwe mnasema bwana. Sasa unakuta ugomvi wa mume na mke hatujui. Unakuta wezi hatujui. Alafu je niingilie hapo. Ah, kasheshe kweli kweli. Mimi mwenyewe nimenusurika kuibiwa vyangu.